Kuna siku yaani nakwambia kuna watu usiku watapigwa hata chuma tano kipindi cha kwanza. Wewe umeona pale kipindi cha kwanza tumekosa chance karibu tano mpaka sita. Prince mwenyewe leo alikuwa na uwezo wa kuondoka na mipira miwili. Umakini tu ulikosekana. Stephane Aziz Ki ameanza kuja kuja. Mmemponda sana lakini sasa hivi naona akili yake ile ya football imekuja. Kipindi cha kwanza tumewafanyia total dominance. Kipindi cha pili ukiacha individual mistakes za goalkeeper wetu, tumecheza nako vizuri, lakini mwisho wa siku tumeconcede mawili, tumefunga matatu, alama tatu muhimu nyumbani. Tanzania Prison sasa wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Huko walipo kama wako kwenye basi wanakuja daa zao washaanza kutia maji.
Bwana Kibonge, maombi yanasaidia.
Maombi yanasaidia vibaya mno. Yaani kuna msemaji alisema washambuliaji wao sio mpaka waombewe wafunge. Huyo wa kwetu ataendelea kuombewa, ataendelea kufunga vibaya mno. Kama kuombewa ndo kufunga vile, Prince anaweza kaenda hata leo kanisani tena kushukuru ili aendelee kufunga zaidi. Kwa hiyo hao wanaosema sijui maombi hayajibu na wachambuzi wa Tanzania wajua ni watu wa hovyo sana. Jana nimeona shaanza kuchambua mpaka wachezaji kwenda kwa mapasta. Jana wameacha kuchambua kwenye pichi, wamerudi tena kuchambua siku hizi wa mastreka waendi gym wanaenda kwa wachungaji. Sasa wewe hicho ni kitu cha kuchambua. Imani. Kocha ana furaha, wananchi wana furaha. Gusa achia twende kwao, ndio kinachoimbwa pale. Gusa achia twende kwao. Yaani hapa yenyewe ukitoa hizi mic na gusa na achia naenda kwao kushangilia. Oya, kocha wetu ana balaa.
Ila goli lake umelionaje pale?
Goli lake linavutia. Wewe umemwona, yani speaking out ya mpira wa Ramovic, speaking out hat-trick ya Prince Dube. Wewe umekiona vipi kiwango cha Kibwana Shomari? Naheshimu taaluma ya ukocha, lakini kuna kocha alituambia Kibwana hajaendana na kasi ya timu yake. Tunaojua mpira na tusiojua mpira tunachambua vipi hii kauli? Oya, yule mtoto wa Morogoro anajua mpira vibaya mno. Pale ndo anacheza namba 3 ambaye kiuhalisia tunajua yeye ni namba 2. Anawasha vipi? Na kwa timu hii ya Ramovic, kwa upambanaji ule wa Kibwana Shomari namuona akichukua namba. Unajua wazungu hawajakosea kusema kwamba talent, hard work na beats talent. Naona kabisa Kibwana hard work yake ina beat talent za watu wengine kwenye timu yetu. Akiendelea hivi, kuna nyakati kwa naona kocha anampigia makofi hata hana mpira. Kocha ashaanza kuingia kwenye mifumo ya Kibwana.
Kuna kazi.
Kazini kwa Boka kuna kazi, kazini kwa Kibabage kuna kazi. Hata kwa usajili mpya kazini kwa Israel Patrick asipokaa vizuri, Kibwana oya anacheza mpira, anakaba, anashambulia. Leo hadi kapata shoot on target.
Nimemsahau leo hadi nani?
Oya, no Kibwana, no problem. With Kibwana big enjoyment. With Kibwana big enjoyment.
Yaani leo sijui kama utakulala
Na Kibwana ndo mchezaji na kuibia siri wa kwanza kuendana na ile falsafa ya gusa achia twende kwao, kwa sababu alikuwa akiugusa anauachia anakimbia kwao. Yaani falsafa imemwingia Kibwana kuliko mchezaji yoyote yule. Nategemea kumuona akianza pia kwenye mechi ya Tanzania Prison kwa sababu ya performance ya mechi hii, na wanasemaga winning team never change, na kocha wetu anaenda na winning mentality. Oya, atacheza sana Kibwana. Kama ulisikia kocha yoyote anakuambia Kibwana hajaenda kwenye mfumo wake, huyo kocha ni muongo, na huyo kocha hapaswi kuendelea kuifundisha Young Africans. Kibwana anajua mali vibaya. Kwangu mimi ukiacha man of the match kwa mchezaji aliyefunga hat-trick, naondoka na Kibwana Shomari. Amecheza mpira mkubwa sana, ametukosha sana wananchi majukwaani, na pengine kama itamvutia kocha atupe zawadi amwanzishe kwenye mechi inayokuja Tanzania Prison Jumapili. Sasa yule Kibwana ndo ambaye hana uzoefu bado, ile fitness hajaipata. Akiipata fitness, umeona yao yao kitu anachofanya, anashuka anapanda, anashuka anapanda, ndio utegemea kumuona Kibwana akishuka akipanda akishuka akipanda. Oya, in short anajua football memo. Tutamaliza maneno hapa Jumapili kuna mechi nyingine. Mimi nilikuwa nawaambia watu sio kwamba Yanga imeshuka kiwango. KMC ni kiwanja ambacho timu yoyote ambayo inajua mpira inapata magoli. Hawa ndugu zetu Pwagu na Pwaguzi, Azam na Simba walipokuwa wakicheza, Azam tokea ameshinda magoli 4 hapa, lini amemfunga mtu 4? Huyo Simba anayeshinda magoli mengi hapa, lini ameenda mkoani amepata magoli angalau 2 plus? Hakuna. Kwa hiyo uwanja hapa ujue mabingwa watetezi tutafunga sana. Jana walikuwa wananiambia sijui nimekasirika na matokeo ya Ken Gold. Mimi nikamwambia tu kitu kimoja, nimekuja uwanjani kuangalia mvua ya magoli. Mmeshindwa kumfunga Ken Gold angalau magoli matatu. Kwa sababu Ken Gold unajua mimi tokea nimeona wamevaa pensi za Nike, t-shirt za Adidas nilishawakatia tamaa sana ligi kuu ya NBC. Sasa nikashangaa watu wanaotaka ubingwa wanashindwa kumfunga Ken Gold magoli 3 kwenye kiwanja kama hichi. Watauweza kweli huo ubingwa au vipi? Lakini mwisho wa siku mechi imeisha, wamechukua 3, ya kwetu imeisha, tumechukua 3 na magoli 3. Prince Dube, narudia tena, ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye uwanja huu tokea umetengenezwa. Ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi hii msimu huu. Ndio mchezaji pia wa kwanza kufunga hat-trick tokea zile race za kwenda kuombewa zianze.